Na taarifa hiyo niliyoshughulikia mapema leo, tuangazie taarifa ifuatayo. Serikali itashirikiana na taasisi za elimu ya juu katika juhudi za kuwapa Wakenya nafasi ya kuimarisha uwezo wao wa kiufundi.
Rais William Ruto alisema hatua hiyo itaongeza idadi ya wafanyikazi wenye uwezo wa kukuza uchumi wa nchi hii, huku akielezea nia ya serikali kuhakikisha taasisi za elimu ya juu zinajikimu kifedha.
Na jinsi mwanahabari wetu Zainab Said anavyoripoti, Rais aliahidi pia kutenga fedha kwa wanafunzi wanaosomea kozi za stashahada katika vyuo vya kiufundi.
Kikiwa na takriban wanafunzi 17,000, chuo kikuu cha kiufundi nchini kilianzishwa kwa kupandishwa hadhi taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Kenya, yaani Kenya Polytechnic University College. Ni wakati wa hafla ya kuzindua ujenzi wa jumba jipya la afisi katika chuo hicho, ambapo Rais William Ruto alielezea wajibu muhimu unaotekelezwa na vyuo vikuu katika utoaji wa wafanyikazi wenye ujuzi unaohitajika humu nchini na pia katika soko la kimataifa.
Presence at this event signals the government's readiness to partner with tertiary institutions and especially TVETs to forge a clear pathway for Kenya to deepen its competitive technical capacity, increase the number of highly skilled technical personnel, and assume global leadership in the transformational innovations and build an efficient engine to power growth in every sector of our economy.
Kiongozi wa taifa alielezea kwamba serikali inashauriana na wadau wengine katika juhudi za kuboresha ufadhili kwa taasisi za masomo ya juu kupitia uvumbuzi na utafiti.
My administration is going to ensure that we create a framework that makes it possible for every university to admit students that the government of Kenya can support. And I am happy that we have received recommendations from different stakeholders, from vice chancellors, from the Association of Students, and the recommendations that have been made are practical and they are working.
Rais pia ameagiza Wizara ya Elimu kubuni sera ya kuwapa usaidizi wale wanaofuzu kutoka vyuo vya kiufundi na wanaonuia kuendeleza masomo yao.
Our young people deserve opportunities to pursue further education and training after obtaining their diplomas and should be able to progress to bachelor's degree and beyond.
Rais pia ameagiza kutengwa kipande cha ardhi kilichoko mkabala na chuo hicho ili kujengwa mabweni ya wanafunzi. Ni katika uzinduzi huu ambapo rais pia ameahidi kuwatengea fedha na ardhi chuo hiki ili kufanikisha ujenzi wa mabweni kwa takriban wanafunzi 17,000 wanaopata mafunzo hapa. Zainab Said, Darubini.